Katika mikutano hii Mungu wetu ana mambo makubwa mno na atatusikizisha sauti yake na tutafurahi sana. Wanenaji ambao wanakuja kuungana nasi sote hapa, Mungu ana nia njema kabisa na watu wa manispaa ya Iringa. Ni mikutano ambayo tutaalika watu wa kila taifa, lugha na jamaa, wale ambao mnaweza kuwafikia. Ni mikutano ya watu wote hapa, ni ya wazi, hakuna kiingilio. Nanyi ambao Mungu amewafunulia mapenzi yake, ndio tu Mungu anawatazamia mualike hao watu. Na kila jioni, kila jioni nitawaita hao watu walioalikwa, na sisi wenyewe tutawaombea, tutawapatia zawadi ya vitabu. Kwa hivyo ninawatia moyo, ukija njoo na kitabu, nunua hapo kwenye meza ya vitabu, uwe tayari. Ni mikutano ya watu wote kubarikiwa, na mikutano hii imekusudia kuliweka jina la Mungu kwetu, na ndio maana somo la leo hasa tunaenda kuona kwa nini kuna mikutano hii leo. Lakini mikutano hii inatutazamisha jambo kubwa sana mbele yetu. Sisi ni wasafiri, sisi ni wapitaji, na tunautazamia mji mbele yetu, macho yetu yakiona mbele. Wenzetu ambao wamelala katika ajali, katika magonjwa mwaka uliokwisha, yale mambo ya huzuni tuliyopitia, lakini Mungu akatufariji, namna alivyotutunza katika mabaya ya dunia hii na jinsi alivyotupatia ushindi katika majaribu yaliyotishia kuathiri uhusiano wetu na yeye. Mikutano hii inakwenda kutuonesha vile Mungu alivyokuwa pamoja nasi. Bwana awatunze na kuwabariki, atupatie muda mtulivu. Tunaamini atahifadhi maisha yetu na familia zetu na majirani na rafiki zetu na ndugu zetu katika mtawanyiko, ili tupate muda mzuri wa kukaa hapa anapotuondolea dharura za maisha haya. Na imempendeza yeye kadri siku zinavyokwenda mwisho mwishoni, ananena nasi kwa kuwa tuko mwishoni kabisa. Ndugu zangu, haya tunayopitia leo yanatutangazia siku zote Mungu, wakati hali zetu ni njema kabisa, wanakuwa kama ananong'ona kwetu. Wakati hali sio shwari na wala sio shari, anaonekana kuzungumza nasi. Lakini wakati yanapokuwa hali ni mbaya sana, wakati tunapokutana machozi na huzuni kubwa, nyakati hizo huwa Mungu anapaza sauti. Na tunaombea waimbaji wote ambao Bwana amewasikizisha sauti na neno kwa njia ya mziki. Bwana wajalie katika kumsifu katika mikutano hii, na hata watakaokuja watajiunga nasi. Na sisi mikutano hii kama ni huduma ya uimbaji, waimbaji watamsifu Bwana, na mkutano wote pia watamsifu Bwana. Mungu anatukuzwa mno tunapomsifu yeye na kumshukuru kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Katika mikutano hii atagusa afya zetu. Huduma hizi muhimu sana, na hivyo hii ni mikutano ya pekee, mikutano ya ajabu kabisa ambayo Mungu wetu ametupatia kwa nchi yetu ya Tanzania. Nchi zingine hawana mikutano hii, na sio tu hii, hata siku ya ibada yenyewe bado imezuilika kwa sababu ya kiafya. Lakini uthubutu wa viongozi wa nchi hii, mwendelezo wa ujasiri kwamba kwa neema ya Mungu tunaweza bado kuzungumza na Mungu wetu na tukichukua tahadhari zote kwa ajili ya maradhi haya yanayoendelea katika ulimwengu huu.
Tanzania ambayo sio kisiwa kwa maana isiyofikiwa na magonjwa, na kama ilivyo watu wengine ndivyo na Wakristo kadhalika. Kama tunakufa, maana yake tunaugua pia kwa namna yoyote ile. Kila aina ya changamoto inatupata pia na sisi. Sisi tuna neno moja tu ya kwamba kuna maisha hata baada ya kaburi, na hayo maisha ndio yatupatia ujasiri wa kukutana hivi na ujasiri wa kuchukua tahadhari zote za uzima kwa sasa, lakini tukichukua tahadhari kubwa kuliko zote, maisha masafi makamilifu yasiyo na ushirika na dhambi. Hakuna kitu ambacho ni adui wetu kuliko adui yoyote kama dhambi. Dhambi ni adui mkubwa sana, ndiposa Mungu ametupatia fursa hii za leo. Kwa hivyo mikutano hii imekusudia tena kuamsha usikivu wangu na wa kwako, kuhakikisha ya kwamba anatupatia ile chuki aliyonayo Mungu kwa dhambi. Ile chuki aliyonayo Mungu kwa dhambi iwe chuki yangu mimi. Mungu anachukia dhambi kwa sababu itawatenga wa viumbe wake na yeye milele. Na kwa kuwa ana ajenda ya kutuita, ajenda ya kutufanya tuwe miliki yake, ndiposa akaandika, na tutakuja kuona habari hizi njema wakati huu wa mikutano hii, kwamba tusisahau kwamba Mungu ana mpango wa kutumiliki tukiwa hai na mpango wa kutumiliki hata tukifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu soma Warumi sura ya 14 mstari wa 7 hata mstari wa 9. Ni mambo ya mwanzo mwanzo kwanza kabla sijaingia katika fungu la mkutano huu. Warumi sura ya 14 mstari wa 7 hata mstari wa 9. Hebu soma hapo msomaji.
Neno la Bwana linasema, Warumi 14 fungu la 7 hadi la 9.
Linasema Ndio.
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake,
Hakuna mtu anayeishi kwa nafsi yake miongoni mwetu,
wala hakuna afaye kwa nafsi yake.
Hata akifa hafi kwa nafsi yake.
Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa Bwana, au kama tukifa, twafa kwa Bwana.
Tukiishi ni tunaishi kwa Bwana, tukifa Tunakufa kwa Bwana.
Basi kama tukiishi
Kwamba tukiishi ama kwamba tukifa,
tu mali ya Bwana,
bado sisi ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Mnanisikia wapendwa? Hawajasikia. Hawajasikia. Maana kama tukiishi ama kama tukifa, sisi ni nani?
Tu mali ya Bwana.
Tu mali ya Bwana. Endelea mpaka mstari wa 9.
Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii.
Kwa sababu hii
awamiliki waliokufa,
awamiliki waliokufa walio hai.
na
Kwa hivyo ikiwa tunakufa ama tunaishi, tu mali yake. Ndicho Mtume Paulo anaandika kwa Wakristo wenzetu walioko Rumi. Kanisa la Mungu liliokuwa Rumi, Paulo anawaandikia ajenda nzito sana, na walikuwa katikati ya jiji la dunia nzima wakati ule. Maana Rumi ndio ilikuwa makao makuu ya dunia wakati ule. Kwa hiyo wakati anawaandikia kanisa likiwa Rumi, anaandikaje msomaji?
Fungu la 9.
Ndio.
Maana Kristo alikufa akawa hai tena.
Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii,
awamiliki waliokufa,
kwamba anawamiliki waliofanyaje? Waliokufa
na walio hai pia.
Na walio hai pia. Yaani unajua ndugu zangu, sikilizeni, Wakristo sio watu wanyonge. Sio watu wanyonge. Kwa sababu Bwana wao anawamiliki wakiwa hai na wakifa bado anawamiliki.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana ikiwa tutapitia changamoto, hakuna changamoto kubwa hapo duniani kuliko mauti. Nenda Wakorintho ya kwanza 15 na mstari wa 26, kwamba tunakufa, kwamba tunaishi, anatumiliki bado.
Neno la Bwana linasema,
Naam, Wakorintho ya kwanza 15 mstari wa 26.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Adui wangapi?
Wa mwisho Kubatilishwa Ni mauti.
kufanywaje? Ni nani? Maana yake ni kwamba mbingu hazijapanga kubatilisha kifo kabla ya mwisho kufika. Maana yake tutaruhusiwa kufa. Halo?
Halo.
Taruhusiwa kufa. Kuna wakati mwingine tunazungumza maneno yanaleta ukakasi. Unapokuwa unaomba unasema wengine wamekufa, sisi tumebaki. Ni kama unaeleza Mungu wala aliwachukia afu sisi akatupenda. Anamiliki walio hai na waliofanyaje?
Waliokufa.
Watu wake walio hai na waliokufa katika umiliki haibadilishwi kwa mauti. Yaani status yako mbele za Bwana ukiwa mwaminifu unaishi ukiwa hai, na ukifa bado wewe na aliyekufa mbele zake anawamiliki. Kwa hiyo unapozungumza na Bwana ya wenzetu wamekufa, maana yake sio kwamba wamepunguziwa upendeleo. Hapana. Ila amesema hapa kwa Wakorinto, kifo ni adui na sio rafiki, ni adui. Lakini huyo adui atabatilishwa mwisho. Maana yake Yesu anachosema hapa kupitia kwa Paulo ni kwamba tutaruhusiwa kukutana na kifo mpaka mwisho atakapokuja.
Amina.
Kwa hiyo unapougua unakaribia kaburi, usianze kuambia watu jamani, mnisaidie hapa ninadumbukia. Wewe jitoe kwenye dhambi, hata ukiwa hospitalini bado utamilikiwa.
Amina.
Haleluya, mkutano.
Amen.
Mgonjwa na mzima bado wanamilikiwa. Aliyekufa na aliye hai bado wanamilikiwa mpaka siku ya mwisho kifo kitakapobatilishwa. Kwa hiyo tunapoketi mikutano hii, ni kweli wenzetu wamelala, ambao tulitamani tuwe nao, tutumike pamoja nao, lakini mbingu zikaruhusu mshale wa mauti ufike katika familia zao, na leo wamelala. Na wengine tuko hapa tuliugua, Bwana akatuleta. Sio kwamba ndio hatutaugua, subiri kwanza, maana kifo ni adui wa mwisho kutenguliwa. Kwa sasa ataendelea kutushughulikia. Ni maana tutakapofufuliwa, Biblia inasema watasema watakatifu, ku wapi kushinda kwako ewe mauti? Jeuri yako iko wapi? Uchungu wako uko wapi? Lakini kwa sasa anaonekana kama ana jeuri, kama vile anatushinda. Na hii ndio inayofanya baadhi ya watu wasiomwamini Mungu wanasema Ukristo bado hawaoni wa maana, kwa sababu kama watu tunaugua, kama watu tunakufa, wanaona kama tuko sawa sawa. Hapana, mauti ni adui wa mwisho kutenguliwa. Siku utakapoona mbingu zinakunjwa kama ukurasa, parapanda inalia, ndipo ujue mwisho wa jeuri ya kifo. Na watatoka kwa ushindi. Tena Biblia inasema hawatatoka na miili ya unyonge, watatoka wakiwa na kutokufa na kutokuharibika. Hiyo ndio tumaini tulio nalo. Badala yake tu ametuaminisha hapa kweli huu. Nenda Injili ya Yohana. Nenda Injili ya Yohana ile sura ya 6, usome mstari wa 40, mstari wa 44 na mstari wa 54. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana. Na baada ya mafungu hayo ni walete sasa hapa katikati ya sikukuu ya vibanda, Mungu alichokusudia wewe na mimi kukielewa mchana huu. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6,
Yohana sura ya 6 kuanzia fungu la 40.
mstari wa 40, Soma la 40, alafu uruke usome 44, kisha uruke soma 54. Naam.
Anasema kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya.
kwa Haya ndiyo mapenzi ya Baba yetu. Yapi?
Ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini,
kila anayemtazama na kumwamini
awe na uzima wa milele.
Awe na uzima wa milele.
Nami nitamfufua siku ya mwisho.
Lini? Lini anafufuliwa?
Siku ya mwisho.
Siku ya ngapi?
Ya mwisho.
Anachosema hapo ni kwamba ataruhusiwa kufa. Halo?
Halo.
Kama anasema ana mpango wa kumfufua, maana yake ameruhusu tunaweza kufa. Labda tuseme ukweli wote tulioko hapa na wanaonyonya. Hivi ukihesabu miaka 120 atakuwepo? Kuna ambaye atabaki? Jipe tu 120, wale wanaonyonya na walioko tumboni watatokeza. Mnazungumza kama mjielewi vile. Hivi unafikiri utapitiliza siku zote? Hautapitiliza kwa namna yoyote tu. Kuzeeka tafsiri yake ni kwamba kifo unacho.
Unapoona unakuwa nguo inabana kadri miaka inaenda, usifikiri unaenda sana, utaendelea tu hivyo kama mti. Utafikia mahala unashuka. Ulikuwa unaoga unakauka bila sio kupiga sani taulo, sasa hata ukiweka taulo ukauki haraka. Ndio hivyo tu. Hakuna namna. Hata wewe jilinganishe picha yako ya miaka ile 10 na sasa hivi. Kuna zingine umeziweka hapo kwenye ukuta, wanajukua na kuuliza, hivi huyo ni nani? Kumbe ndio wewe uliyekaa hapo. Lakini sura inabadilika taratibu. Taratibu. Kwa hivyo ndio ushahidi ya kwamba kwa wakati huu Yesu anasema haya ndiyo mapenzi ya Baba, kwamba kila mtazamaye Yesu na kumwamini atamfufua siku ya ngapi?
Ya mwisho.
Mstari wa 44.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu Asipovutwa na Baba aliyenipeleka.
asipovutwa na nani?
Nami nitamfufua siku ya mwisho.
Siku ya mwisho. Ufufuo huko siku ya ngapi?
Ya mwisho.
Ya mwisho. Mstari wa 54, msomaji.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, ana uzima wa milele.
ndio Huyo anayeshiriki mauti na ufufuo wa Yesu. Hapo anazungumzia anayekula na kunywa, anazungumzia anayeniamini kwamba ninakwenda kufa kwa ajili yake na nitafufuka kwa ajili yake. Huyo anayeniamini anakula mwili wangu na anakunywa damu yangu. Na ndio maana tunashiriki ile meza ya Bwana. Kwa nini tunafanya hivi? Anasema unadhihirisha kwa nje ya kwamba uhusiano wako na Yesu ukoje. Anayekula mwili wangu na anayekunywa damu yangu, huyo yukoje, msomaji?
Ana uzima wa milele.
Huyo ana uzima wa milele.
Nami nitamfufua siku mwisho.
Siku ya mwisho. Na wakati fulani wanasemea na watu wa Mungu, nawaambia uishi milele. Anasema hapa pastor unaishi milele hapa. Niambia amesema mwenyewe. Na nimeacha mafungu mengine, anasema amepita kutoka mautini mpaka uzimani. Yaani mtu aliye na Kristo, Biblia inasema ni usingizi tu mauti. Huyo ndiye anayeishi. Wale wasio na Yesu hawana maisha. Kwa sababu siku akija watatoweka, sio kama wakati huu, watatoweka milele. Lakini walio na Yesu hao wana uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Kwa hiyo kifo kiweka chini, anasema nitawafufua siku ya mwisho. Safari ya utume. Mikutano hii kabla hatujakoma kusonga mbele katika utume tulio nao, kwa sababu ukweli ni huu, tulichoachiwa tu hapa, kwa nini bado ninaishi mpaka leo, ni safari ya utume. Hii ni safari ya utume, na Mungu wetu anataka tutangazie wazi kabisa. Wale waliokwisha lala wamemaliza safari yao ya utume. Wamemalizaje? Hilo anajua Mungu mwenyewe. Ila sisi tulio hai ndio tunaojua. Tunajua kuna utume mbele yangu. Tunajua kuna kifo mbele yangu. Tunajua kuna ufufuo mbele yetu. Na kunajua tutaishi milele. Na kwa sababu hiyo safari ya utume inataka ituchukue. Safari hii imejengwa katika kitabu cha Kutoka na neno la Mungu pekee. Na leo nitatembea tu na wazo hiyo, safari ya utume. Na namna gani ipo hasa ambayo imebeba wazo ya utume. Na hii ina mambo chungu nzima. Tuanza mchakato wake kipindi cha hotuba ya jioni. Lakini kwa sasa hebu ona inavyoanza kidogo, lakini nitaruka vitu fulani hapo, twende angalau hapa na sehemu yake, kisha tuweze kufikia mahali fulani. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 9 hata mstari wa 14. Hebu soma tena hilo andiko.
Anasema, tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria.
basi tazama, Ndio.
Tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Ndio.
Haya basi.
Haya basi.
Nitakutuma sasa kwa Farao.
Nataka nikutume uende, chukua safari ya utume. Musa anataka nikupatie safari ya utume. Nikuchukue uende kwa nani?
Kwa Farao.
Sasa usipoangalia unaweza kusema alikuwa tu afike kwa Farao. Safari ya utume haikuwa ikomee pale, lakini inaanzia hapo Horeb na itaenda Midian na itaenda Misri, itatoka Misri itaenda Horeb, itatoka Horeb itasonga. Hebu soma msomaji, nitakutuma kwa Farao
ili upate kuwatoa watu wangu,
uwatoe watu wangu hapo,
hao wana wa Israeli katika Misri.
Ndio.
Musa akamwambia Mungu, Mimi ni nani?
Kamwambiaje? Mimi ni nani?
Kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Mimi ni nani? Ndio swali anauliza hilo, mpaka niende mimi. Sikiliza anasemaje Mungu?
Akasema,
Akasema,
bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe,
mimi nitakuwa pamoja nawe,
na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri,
ndiyo hii, Aha,
katika mlima huu.
Mtaniabudu katika mlima huu. Na nafikiri ni ishu ya mawimbi ama ni ishu bado ya betri, maana hizo ni mpya sasa, itakuwa balaa nyingine. Kama ni ya mawimbi tubadilishe position.
Fungu la 13. Turudie fungu la 12.
Anasema, ndio,
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
nitakuwa pamoja nawe, kwamba Mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Niwaambie kitu gani?
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Kasema,
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Kasema, Amenituma kwenu. Nataka ujue jambo moja hapa. Alisema utakapowatoa katika nchi ya Misri wataniabudu katika mlima huu. Na hiyo alisema hii ndiyo ishara kwamba nimekutuma. Unajua mimi nilikaa nikajiuliza, maana Musa alikuwa na hoji, mimi ni nani hata niende? Kamwambia nitakuwa pamoja nawe, na ishara ya kwamba nimekutuma ni hii, ukishawatoa tu wataniabudu kwenye mlima huu. Na kama mnakumbuka, mnaposoma kitabu cha Kutoka, ukiona mazungumzo yote ya Musa na Haruni kwa Farao ilikuwa ni ajenda hiyo, twende tukamwabudu Mungu wetu katika mlima. Kila walipokutana na Farao alimwambia utupatie ruhusa twende. Mpaka Farao akasema, kwani mnaenda wangapi? Si muende tu basi wanaume au viongozi. Akasema hapana, tunaenda sisi, wake zetu, watoto na wanyama na kila kitu. Yaani hiyo ishara inahitaji kila kitu pale. Na sasa nikawa najiuliza kuna nini hapo? Ngoja kidogo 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 hapo. Katika vitabu hivi vitano vya Musa ambavyo vinaitwa Torati, Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Hivi vitabu hivi vinaitwa Torati. Kile kitabu cha Mwanzo kinakupatia mwanzo wa kila kitu: uumbaji, ndoa, familia hiyo unaiona hapo, anguko sura ya 3, madhara yake, Habili anauawa, sura ya 5 orodha ya uzao, kisha sura ya 6 mpaka sura ya 9 inakupeleka kwenye gharika na jinsi Mungu anavyochukia dhambi lakini alivyopenda kuokoa watu wale. Na ndipo unaingia sura ya 10 baada ya gharika, na jinsi mwanadamu anavyojitafutia namna ya kupambana na Mungu asitawanyike, na mnara wa Babeli na mchafuko wa lugha tunazosema leo, inakupatia hiyo mwanzo wa lugha mbalimbali. Sura ya 12 Mungu akachagua taifa moja kutoka kwa Ibrahimu, kutoka Uru wa Kaldayo.
Katika uzao wa Shemu akamtenga na jamaa yake na nchi yake na watu wake ili amfundishe. Akaanza naye safari ya utume, lakini akaondoka sijua anakoenda. Hapo ndipo akaanza kumweleza, nchi hii nimekupatia na uzao. Sura ya 12 mstari wa 4 na wa 7 huo wa Mwanzo. Kisha akarudia sura ya 15 mstari ule wa 7, akaendelea kuirudia Mwanzo hiyo hiyo. Hiyo habari ikasonga mpaka kwa Isaka, ikaenda mpaka kwa Yakobo ambaye baadaye uzao wake ukaitwa Israeli. Njaa ikaingia, na mnajua kile kilichotokea wakati ule wa Yusufu. Na unajua baba yake alimwambia, njoo Yusufu mwanangu, nataka nikutume ukawaone ndugu zako, na naomba uone mfanano huu. Sikiliza safari ya utume ilivyo. Musa alipoambiwa hapa, nataka nikutume uende kwa Farao, lakini utakapowatoa tuonane hapa. Mungu anapotamka maneno hayo hatoi maelezo ya kina, ila kadri unavyosonga mbele anakuchukua hatua kwa hatua. Ndivyo pia kwa Yusufu. Unajua utume wa Yusufu unaweza unakuja kuona baadaye sana. Alionyeshwa kweli ndoto, akaona jua, mwezi na nyota vinamwinamia, aliona miganda, aliona vinamwinamia, lakini alikuwa hajui nini itatokea. Badala ya kuona inateka usikivu wa ndugu na familia, badala yake vikaongeza chuki kwa ndugu zake. Na kweli Yusufu alikuwa mwaminifu, baba yake alimpenda, si kwa sababu ya upendeleo, lakini alikuwa mwadilifu, alijiepusha na maovu. Sasa hawa kaka zake wameenda machungani huko, lakini Yusufu baba anataka ajue, maana anajua tabia zao, anataka kujua hali zao. Akasema, Yusufu mwanangu, mimi hapa nataka nikutume ukawaone ndugu zako, na kutuma ukawaone. Kwa hiyo Yusufu wakati anaondoka amevaa ile joo nzuri aliyoshonewa, hakujua ya kwamba alikuwa anaanza safari ya utume. Sikilizeni ndugu zangu, it was a journey of mission, safari ya utume iliyoanza kupitia kinywa cha baba yake. Na yeye alijua tu ni kwenda kuona tu ndugu zake, lakini kumbe hakujua utume unaenda kwa ndugu zake. Hao wenyewe 10 hao, tabia yao ni mbaya hao, wakamtupa kwenye shimo hao, wakamuuza kwa Ishmaeli hao. Ni kutume. Safari haikuishia kwa Ishmaeli, ikaenda mpaka Misri. Ni kutume. Haikuishia kwa Potifa, ikaenda gerezani. Na kutuma ukaonana na mnyweshaji na mwokaji, na kutuma uende ikulu ya Farao, kisha nikuletee hao. Nataka nikutume. Unajua Yusufu alikuja kujua baadaye, anawaambia ndugu zake ya kwamba kweli mlikusudia mabaya, lakini msihuzunike, Mungu alinileta nihifadhi maisha ya watu. Haleluya. Alikuja kujua baadaye, lakini ilianza na nani tu? Baba yake. Nikutume uende kwa ndugu zake. Yeye alifikiri uzao tu, lakini ile kauli ilikuwa inapenya kwenye mabonde na milima, inashuka mpaka katika eneo ambalo unaona ninafia leo kwenye shimo, inatoka pale utume na inamkagua yeye, inampatia Waishmaeli. Anakutana Waishmaeli. Waishmaeli hawajawahi kununua watumwa wa namna ile. Walimuona yule kijana Yusufu ngororo, maisha yake yalivyokuwa ndani ya safari yao ya ule msafara, walijikuta wana mtu wa ajabu kabisa. Bado akamuuza kwa Potifa. Kila alikoenda walishangaa, nikutume Yusufu, nikutume. Kwa hiyo Musa, nimesikia kilio, nataka nikutume. Lakini haikuishia pale. Utaona anasogea sogea mpaka ng'ambo ya Yordani, na yeye alifikiri tutaishia tu hapo. Sogea Musa. Safari ya utume huwa haihitaji kila kitu, haina maelezo yote, ila akikutuma Bwana kama alivyokuituma wewe na alivyotutuma sisi tukaitwa Kristo, tunaweza tukaeleza tu kule alikoanza nasi, lakini hatuwezi kueleza hata kesho itakavyokuwa. Na ndio maana popote unakoenda akikutuma kama amekupeleka mahala, wewe unaona kama ni biashara unaenda kufanya, unaona kama ni mwajiri wa serikalini umehamishwa kwenda mahala, unaona kama vile wakati mwingine unanena mabaya, unakutana Na mahakimu, unakutana na mawakili pale katika ile nyumba ya kufanya maamuzi inaitwa mahakama. Wakati mwingine usipoelewa unaweza ukafikiri ya kwamba huu sio utume wangu. Uko hapo, Mungu anataka kutanishe na mawakili hao, kutanishe na hakimu huyo, kutanishe na mashahidi hao. Safari bado inasonga, na usishangae ukaenda gerezani. Nataka nikutume kwa wafungwa. Haleluya. Hapo amina hiyo haina mchuzi. Nani amekaanga huyo samaki jamani? Hakuna mchuzi. Nikagundua ni kweli haina mchuzi. Usifikiri aliwi kwa kuwa ana mchuzi, analiwa. Kuna wakati atakutuma gerezani. Wewe mwambie tu Bwana, usisahau safari ya utume. Mara nyingi tunadhani walioko gerezani hawahitaji wapelekewe. Yaani sisi tunatamani tuwapelekee kwa kuwapelekea sabuni, kwa kuwapelekea sijui taulo za kike, kwa kuwapelekea sijui kitu. Hiyo ndio tunafikiri ndio utume tu. Yaani ni utume huo. Ni utume wenyewe huo. Kwa hivyo ujiandae, huwezi kujua utapelekwa wapi. Kuna wakati unaugua unapelekwa hospitalini. Wewe niwaambie, yakikupunguzia tu maumivu. Huo una maumivu, umetumwa unaenda madaktari. Ukiwa mgonjwa, mshiriki mwenzetu Mwadventista alikuwa na saratani hapa kwenye paja lake kabisa karibu na kiuno. Lakini ninasikitika, wako madaktari wazuri kabisa, lakini hii inakuja vibaya kwa sababu madaktari wakawa wanatafuta rushwa. Rushwa, awapatie rushwa. Lakini ametulia tu, ametulia. Akagundua hakutoa rushwa. Saratani ikaenda ikavuka hatua na hatua ikaenda. Daktari mmoja akasema, jamani, si mlete damu tumfanyie operation. Wakamwambia damu hakuna, na damu ilikuwepo. Inatakiwa rushwa hapo, na amekataa kutoa rushwa. Lakini saratani inaendelea kumtafuna, maumivu yake makali. Nazungumza na Mwadventista mwenzetu alikuwa amelazwa wakati huo. Na sasa akaenda akasema, kareteni, akavua viatu, akalala kwenye kitanda. Njoeni mtoe damu yangu, maana ya kwangu ni group O. Apewe ili tumfanyie operation. Walipoona hivyo wakastuka, wakaenda wakachukua damu wakamwekea. Akiwa anafanyia operation, wakati anafanyia anawekewa hiyo damu ili wafanye operation, imeshaenda imevuka viwango. Lakini niwaambie kitu cha pekee. Akiwa mgonjwa, sikiliza vizuri. Wale ambao walikuwa kanisa likahitaji mchoro wa ramani, yeye alikuwa ni ana utaalamu wa ujenzi wa uchoraji wa majengo. Wakapelekwa wa kuamini wenzetu waliokuwa na fani hiyo. Kisa kina vituko kweli. Hawakufanya kuchora. Wakati wanamuona akiwa mgonjwa, akasikia ya kwamba watu wa Mungu wazima wanahitaji malipo. Unajua alichomwambia Yesu? Alimwambia hivi, Yesu, ninakuomba siku tatu peke yake. Naomba siku tatu niondolee maumivu, nichore, kwa kuwa wenye afya wamekataa. Niondolee tu maumivu kwa siku tatu. Na Yesu ni wa ajabu, akafyonza maumivu yote kwa siku tatu. Akachora, alipomaliza kuchora maumivu yakarudi kama kawaida. Ndugu zangu, sikilizeni, na hicho alikifanya, na dakika zake za mwisho akaomba karatasi. Akaandika akasema, niliomba Yesu anirejeshee afya. Amekaa kimya na mimi nimekubali kukaa kwake kimya. Muda wangu umefika. Anaandika hivyo. Nimekuwa na Yesu na uhusiano wangu na yeye kwa maisha yangu yote. Ninapumzika kwa kitambo. Siku akija atanitoa nikiwa mkamilifu. Mnapobaki katika utume huu, bakini pamoja naye kwa kitambo tu, tutaonana. Akaweka hapo na signature yake. Kesho yake alilala usingizi wa mauti. Wale madaktari kule na waumini wenzetu Imebaki kuwa mazungumzo. Jua alichotaka tu ni kwamba nitakufufua siku ya mwisho, lakini kwa kuwa bado alisema safari yangu ya utume kabla sijaenda, naona kuna utume huu wa kuchora ramani ya jengo la kanisa, naomba tu uniondolee maumivu siku tatu nikamilishe hilo, alafu ndio nilale. Ndio maana wanasikitika siku zote wataalamu kwenye kanisa hili, wako serikalini, wako wapi, yanapokuja mambo ya utume ambao Yesu aliwapatia, wanataka Yesu awape hela. Oh. Anyarukoro. Kweli iko kazi. Kwa hiyo alikufa amekataa rushwa wakati anaugua. Yaani utume unaweza ukakupeleka hospitali unaumwa, lakini usisahau kuna mwingine yuko hapo, kuna mgonjwa hapa, kuna mgonjwa hapa, kuna daktari, kuna nesi. Usije ukasema utume, unaposikia watu wanasema oh, Yesu ingilia kati, kuna kazi ya mtumishi wa Bwana inamsubiri. Kwani nakusubiri wale ni miti wale unao hospitalini? Bwana ni mwema wakati wangu wote. Wewe safari hiyo ndio hao, ndio anayekuletea kutibu sindano huyo. Mwambie nesi, ninafurahi kwa huduma hiyo, ninashukuru Bwana amekupatia kazi kubwa nzuri sana. Unajua vipimo vya dawa, unajua mara pa kupenyeza sindano. Kazi hiyo ni kubwa kweli kweli. Hapa kuna anayetibu kwa sindano, huyu naye mfahamu huyu. Kwa nini usitumie nafasi hiyo? Mweleze ajue wewe ni nani, unaamini juu ya nini. Wewe umekazana tu nitoe hospitali nikafanye kazi yako Gangilonga. Hospitali iko, ukipanda basi unasafiri, amekuunganisha na mtu fulani kwenye hiyo siti. Haleluya, haleluya kanisa. Walipofika mlima wa Horeb, kwa sababu nataka kufikisha mahala fulani, kufikisha mlima wa Horeb, kitu alichokuwa anakitaka ilikuwa ni ibada. Wataniabudu kwenye huu mlima. Sasa hebu nenda kitabu cha Kutoka sura 23. Soma Kutoka sura 23 mstari wa 14 hadi 17. Nataka usikilize jambo hili sasa. Kutoka sura ya 23 mstari wa 14 hadi 17.
Neno la Mungu linasema, mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu.
Linasema mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu
Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
isiyotiwa chachu,
Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7, kama nilivyokuagiza.
muda wa siku 7. Ndio
Kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu.
mwezi wa Abibu ambao ni mwezi wa tatu kwetu hapa, nusu ya mwezi wa tatu na nusu ya mwezi wa nne, ndio ulikuwa kwao ni mwezi wa kwanza, ndio waliotoka nchi ya utumwa wa Misri usiku ule. Huo ukaitwa mwezi wa Abibu, mwezi wa kutoka huo. Aha.
Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu.
Asije kwenye ibada akiwa na mikono mitupu, mara tatu kwa mwaka. Aha.
Tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani.
Ya mavuno,
Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka.
Ni sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka. Sasa nisikilize vizuri, hapo zimetajwa tu kwa muhtasari. Naomba fungua popote ulipo Walawi sura 23, ambayo hicho kitabu cha Walawi ndicho kina mambo yote yanayohusu ibada. Alipokuwa anasema hii ndio ishara, watakapokwisha toka wataniabudu kwenye mlima huu. Na kitabu cha Walawi kimesheheni taratibu zote zinazohusu ibada. Watu wanasamewaje dhambi? Watu wanatakaswa vipi? Watu wanamkaribiaje Bwana? Kwa kuwa ajenda ya Mungu nifanyie patakatifu ni pate kukaa kati yao. Pale Walawi ndio imenaksi kila mahala. Yaani pale ndipo injili katika Agano la Kale, the gospel in its embryo, iko hapo katika utoto wake. Na kitabu cha Mambo ya Walawi kimeorodhesha sikukuu zote 7. Sikiliza, ni sikukuu ngapi? 7. Ngoja, ngoja, ngoja. Sikukuu ni 7, lakini mara tatu walipaswa kukwea. Sasa hii mara tatu, naomba ona kichwa pekee. Sikukuu tatu za mwanzo. Ya kwanza ilikuwa ni Pasaka. Ya pili ilikuwa ni Ni sikukuu ambayo ina, ngoja na nje nisome kidogo hapa. Nenda Walawi sura ile ya 23, hebu soma mstari wa 4 na wa 5. Hapo ni hiyo ni Pasaka. Hebu soma.
Neno linasema, sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake.
Linasema ni hizi, Yaani mtapigia mbiu, mtapiga tarumbeta, baragumu kwa sikukuu hizo.
Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana.
Wa kwanza, ni siku gani hiyo sasa? Ni sikukuu ya Pasaka, tarehe 14 mwezi wa kwanza ambao unaitwa Abibu. Kwetu sisi ni mwezi wa tatu katika kalenda ya Gregorian. Kwa hiyo tarehe 14 mwezi wa Abibu, hiyo ni Pasaka. Na Pasaka maana yake ni nini? Hizi tatu za kwanza zilikuwa zinahusu kuokolewa. Naomba usikize uone Mungu alivyozipanga sikukuu saba: tatu za mwanzo wa mwaka, moja katikati ya mwaka na tatu mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo utaona hizi tatu Habibu, zote ziko Habibu. Ya katikati Sivan, mwezi wa Sivan. Ya tatu za mwisho mwezi wa Tishri, ambao hizi sikukuu za vibanda zote ndio ndani ya mwezi wa Tishri. Ikianzia ile baragumu, ikianzia nani? Ukianzia baragumu, halafu ukija siku ya upatanisho, halafu inamaliziwa na sikukuu ya vibanda. Hizi zinamalizia mwaka, ndio ilikuwa mwisho wa mwaka. Sasa nataka uone jinsi ambavyo kilikuwa kinafanyika hapa. Anasema hiyo ni Pasaka. Nenda mstari wa 6 hadi wa 8. Sikukuu gani kwa inafuata?
Anasema na siku ya 15 ya mwezi ule ule
Inafuata siku ya 15 ya mwezi ule ule
ni sikukuu kwa Bwana ya mkate usiotiwa chachu.
ya mkate usiotiwa chachu.
Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7.
Muda wa siku 7.
Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu.
Siku ya kwanza ni kusanyiko takatifu.
Msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Ilikuwa inaangukia Sabato hiyo, ndio maana nakwambia ni kusanyiko takatifu. Naam.
Lakini mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku 7.
Siku 7 kafara, siku 7, kila siku kafara, kila siku kafara. Inaitwa sikukuu ya nini hiyo? Ya mkate isiyotiwa nini?
Chachu.
Chachu katika nyumba zao zote ndani ya siku hizo 7 haikupaswa kuonekana. Hizi sikukuu tatu zilihusu kuokolewa. Chachu ikimaanisha ya kwamba wasije wakajichachusha na dunia hii, mioyoni mwao hali isije ikachachuka, wajitenge na ulimwengu, chachu isionekane. Ndio unakumbuka hata Pasaka ilikuwa ndio inaanza, inakuja sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Halafu nenda mstari ule wa 9 hata mstari wa 13, sikukuu ya tatu zilizokuwa zinafuatana mwanzo wa mwaka.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli, waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo, na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
Kamwambia, hey, ndio, ndio, Malimbuko ya mavuno yao, kwa kuwa kipindi hicho ilikuwa mavuno ya kwanza kuiva Palestina ilikuwa ni shairi. Halafu baadaye ndio ikakuja na ngano huku na nini inayoendelea. Yaani cha kwanza walileta wote kila walichovuna, inaitwa siku ya malimbuko. Kazi yake ilikuwa ni nini hasa? Kazi yake ilikuwa ni kuonyesha ya kwamba maisha yao yote wanapewa na Mungu, na kwa sababu hiyo kile cha kwanza wanampatia yeye, kila walichovuna cha kwanza. Na kabla hawajavuna kuleta nyumbani, hawajavuna kuja kuleta katika matumizi yao, walileta katika mchanganyiko vyote walivyolima, vyote katika mifugo, vyote na nini, na kisha wanamletea kuhani. Ilikuwa inaitwa kutikisa, sikukuu ya kutikisa mganda. Wanapotikisa pale, kuhani anatupa mbele za Bwana. Maana yake ni kwamba vyote vinatoka kwako, na wewe ndiye utakayetutunza kwa maisha yote ya miezi iliyobaki mbele. Iliitwa siku ya malimbuko, na ilikuwa inaambatana na kutikisa mganda, maana unachukua nafaka, unachukua hiki, unachukua hiki, halafu unachanganya na efa na nusu ini. Nusu ini sio maini ya ng'ombe, ni Kiswahili, ni kipimo kinatajwa hapo. Maana usije ukasema kukaa tu ni mpaka kuketi. Kuna kaa alafu nyama, kara moto, kadhalika na ini. Sasa usije ukasema ini, akili zikahama zikaenda buchani. Lakini nilisikia wakati pasa anasema kwamba jamani, na nyama tunazihitaji, alafu nikasikia baadhi ya watu wachache huko wakacheka. Nikasema hivyo kuwapelekea awali mtanitembeza wakati wa chakula.
Kwa hivyo hiyo sikukuu tatu zote ndio hiyo kwamba walikuwa wanakwea mara ya kwanza. Inaanza Pasaka, inakuja siku ya mikate isiyotiwa chachu, inakuja sikukuu ya kutikisa mganda ambayo inamaanisha ya malimbuko. Maana yake ni kwamba Israeli hakutumia chochote alichopata kabla hajafanya hiki, na ndio maana wanatoa hivyo vyote, kuona na vitikisa vinakuja kwa Bwana. Maana yake wewe kwanza, na wewe ndio utakayestawisha, ndio utakayetutunza, vinatoka kwako na wewe ndio unategemeza. Hiyo ilikuwa ni sikukuu tatu zilizokuwa ndani ya mwezi wa Abibu ambazo zililenga kukombolewa. Hiyo ndio mara ya kwanza ziara yao wakienda Yerusalemu. Kabla ya hapo walikuwa wanafanya jangwani. Sikukuu ya pili ni Pentekoste. Hii ilikuwa inafanyika siku ya majuma 7. Utaiona kuanzia mstari wa 15 na kuendelea mpaka mstari wa 21. Pentekoste ambayo ilikuwa na kafara zake, ambayo ilikuwa inaonesha Mungu akitoa maelekezo, maagano. Na ndio unaona Pentekoste wakati ule maana yake ni nini? Mungu alikuwa anawafundisha aliyetoa maelekezo, lakini alikuwa akijieleza yeye ni mtawala. Yeye ni mtawala anayemiliki. Ndio maana utaona wafalme waliofuata wakati wa wafalme ya kwanza ya Samueli, wafalme zote hizo na mambo ya nyakati, utaona sikukuu hiyo inavyoelekeza Mungu ndiye anayetawala watu wake, ndiye anayetawala. Moja, zile tatu za kwanza zinaonyesha ndiye anayekomboa. Anapotukomboa anatutawala, ndio anasema anatumiliki, tunakuwa mali yake. Ndio lugha ya Warumi ile kwamba tukiwa hai ama tukiwa tumekufa anatumiliki. Lakini Pentekoste ndipo anapoeleza agano, anaeleza yeye ni nani, waingie kwenye ushirika. Kwa lugha nyingine anazungumzia habari za agano linalohusu huyo aliyeokoa ni nani. Yule aliyeokoa ni Mungu. Hapa inafafanuliwa ni nani hasa anayewamiliki, anayewatawala, na ilikuwa ina kafara zake zote hapo. Ukitoka hapo unaingia siku kuu tatu za mwisho. Hizi zilikuwa zina maana kubwa sana. Wakati mwingine zinaitwa, maana ilikuwa inaanza baragumu, kupiga baragumu. Kazi yake ilikuwa ni kuandaa umma wa Israeli. Kuna Yom Kippur mbele yetu, siku ya upatanisho ambaye ni mwezi sasa wa Tishri, mwezi wa 7. Upigaji wa baragumu mwezi tarehe 1, tarehe 10 inaingia siku kuu ya siku ya upatanisho ya mwezi wa 7. Kisha tarehe 15 ndio ilikuwa inaanza siku kuu ya vibanda, mwezi huo wa Tishri. Sasa angalia cha pekee, wanapiga baragumu ili kuandaa dunia, Waisraeli wajue Mungu anakwenda kuwatakasa, wajitenge na dhambi. Yaani hapa chochote kilichokuwa kimeathiri mahusiano yao, sikukuu ya upatanisho kinarekebishwa. Mungu anakuwa wao, wao wanakuwa mali ya Bwana, uhusiano wao na urafiki, dhambi imetenganishwa nao. Na utapata maelezo yote ya kina ya sikukuu ya upatanisho kwenye Walawi 16. Utakapoisoma utaona ikifanywa na kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Na hiyo ndiyo inaitwa siku ya upatanisho ama siku ya hukumu, akionyesha Mungu anavyohukumu dhambi na akiwapatia rehema wa dhambi wanaoungama na kutubu. Na hiyo ndio inaanza kwa mujibu wa Danieli sura ya 8 mstari wa 14, patakatifu patatakaswa kuanzia mwaka 1844 na inamalizika Kristo akija. Yaani sikukuu tatu za mwisho, kupiga baragumu, siku ya upatanisho na ya makambi, ni mambo ya siku za mwisho yanayolenga siku ya mavuno, siku ya makusanyo. Ndio tulipokuwa tunasoma kitabu cha Kutoka 23 inavyoitwa, inaitwa sikukuu ya makambi, inaitwa siku ya mavuno, inaitwa siku ya makusanyo. Ni kitu gani kiko hapa? Maana yake hizi tatu hizi zinachukua akili ya mwanadamu na kumpeleka siku za usoni. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mpaka sura ya 22 zimejengwa kwenye sikukuu ya makambi, ya vibanda yote.
Na maelekezo yake yote yako pale, wakati matawi ya mitende wafanye nini? Maana yake anakuja Bwana wa mavuno. Utaona kitabu cha Ufunuo kuanzia sura hizo, kuna sherehe nyingi, kuna matawi ya mitende, ya mizeituni, watu wanaimba nyimbo, wanafanya nini, utaona kuanzia hapo. Na ndio maana Yohana anapoandika kitabu cha Ufunuo amejenga ndani ya sikukuu hizi zote unazozisikia hapa. Na kwa sababu hiyo Biblia inataka tujulishe ya kwamba sikukuu hizi tatu za mwisho zinatutazamisha mbele wakati Mungu anapopiga panda, baragumu, tarumbeta, ambayo leo Ufunuo inaita malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu, kwamba nini? Mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa nini? Saa ya hukumu yake inakuja. Yaani kabla haijaja ile Yom Kippur, siku ya hukumu, baragumu zilipigwa mbele. Israeli jiandae, iko siku ya hukumu. Bwana anakwenda kuhukumu dhambi, awatenge watu wake na dhambi. Na hivyo siku ya tarehe 10 mwezi wa 7 wakaenda Kiyahudi, siku ya upatanisho. Halafu ikiisha hiyo tarehe 15 ilikuwa inaanza Sabato, tarehe 15 mpaka tarehe 22 Sabato ya nyingine ilikuwa ni sikukuu ya vibanda. Sasa sikiliza, dhambi zao zote wamesamehewa. Sasa wao na Mungu ni marafiki. Nisikilize vizuri. Inaitwa sikukuu ya vibanda, ni siku ya makusanyo. Wakishakuwa wameshakusanya vyote katika nafaka, katika matunda, katika mifugo, katika nini, walikuwa sasa wanakwea hii awamu ya tatu hii ambayo inaanza na baragumu, inakuja sikukuu ya upatanisho, kisha vibanda. Baragumu tarehe 1, tarehe 10 siku ya upatanisho, tarehe 15 siku ya vibanda, mwezi huo wa Tishri, yani mwezi wa 7 ambao kwetu hapa ni Oktoba. Kwa hiyo ukiangalia hizo siku kuu hizo zote zimeunganika pamoja, ni ziara ya aina moja. Wote Waisraeli walioweza walikwea, na Mungu aliwaambia nitaweka nia na hofu katika mataifa yanayozunguka, hawatatamani chochote cha kwenu, hawatatamani mbuzi wenu, hawatatamani ng'ombe wenu, hawatatamani nyumba zenu, hawatatamani watoto wenu, hawatatamani wezi wenu. Nitaweka hiyo, hawatatamani chochote katika nchi yake. Yaani unajua Mungu ni ajabu sana. Na pili akasema nitaweka ulinzi. Na hii sikukuu ya vibanda hii, sikiliza ulichokuwa nakifanya hapa, naomba usikilize vizuri. Sikukuu hii ndio iliyosema ile mwanzoni ya kwamba wasije mikono mitupu. Kila siku kulikuwa na kafara. Sasa ona cha ajabu, nenda kitabu cha Kutoka, nenda kitabu cha Hesabu sura ya 29. Hesabu sura ya 29. Hapa ukianzia mstari wa 12 mpaka 40 tutasoma mafungu yote, lakini hebu soma tu ile siku ya kwanza. Alafu siku ya kwanza pekee, yani leo sabato ile ya kwanza ambayo iliitwa takatifu ya siku ya vibanda kama leo. Unajua mimi nawapongeza sana kwa kuanza sikukuu hii na siku ya saba.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Watu walikuwa wanaanza Jumatatu. Nikajua hiyo theolojia imepinda. Inafanyika siku ya saba ya juma mpaka siku ya saba ya juma. Ndio maana ile ya saba ya juma inayofuata ikaitwa ya nane, na alafu ikaitwa kusanyiko takatifu. Makini sana, na usifanye kazi ya utumishi wote, kwa sababu inaanza sabato mpaka sabato. Sasa angalia hiyo sabato ya kwanza, sadaka zao zilikuwaje? Soma tu mstari wa 12 na mstari wa 13.
Neno linasema, tena siku ya 15 ya mwezi wa 7 mtakuwa na kusanyiko takatifu.
Nasema Ndio sikukuu ya vibanda ilikuwa inaanza tarehe 15. Aha.
Hamtafanya kazi yoyote ya utumishi.
Ilikuwa ni siku ya Sabato. Aha.
Nanyi mtamfanyia Bwana sikukuu muda wa siku 7.
Siku 7. Ndio. Mstari wa 14.
Pamoja na sadaka zake za unga,
Za unga
iliyochanganywa na mafuta.
Tumeruka.
Nanyi mtamsongeza Bwana sadaka ya kuteketezwa.
Sadaka ya kuteketezwa.
Sadaka isongezwayo kwa moto.
Kwa moto.
Harufu ya kupendeza kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Ng'ombe waume wadogo 13.
Ng'ombe wanne wadogo 10 na wangapi?
Na watatu.
Hiyo ni siku ya kwanza. Je, kondoo?
Na kondoo waume wawili, na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza 14,
Wawili, 14 wanakondoo.
wote watakuwa wakamilifu.
Nenda mpaka sogea mbele kidogo hapo, kuna mbuzi anaunganishwa. Aha.
Fungu la 14, pamoja na sadaka zake za unga, unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, sehemu ya 13, sehemu ya 13 kwa kila ng'ombe katika wale 13, na sehemu ya 12 kwa kila kondoo katika hao kondoo waume wawili, na sehemu ya 11 kwa kila mwanakondoo katika wale wanakondoo 14, na mbuzi mume mmoja
14. Unga mwembamba, ndio, ndio, sawa. Na mbuzi mume mmoja ya dhambi.
kuwa sadaka ya dhambi.
Hebu sikiliza kidogo. Yaani kila siku sikiliza. Ng'ombe siku ya kwanza 10 na wangapi? Oh. Ng'ombe 10 na wangapi? 13. Kondoo waume wangapi? Wawili. Halafu wanakondoo wa mwaka mmoja 10 na wangapi? Na wanne. Halafu na mbuzi ngapi? Mmoja. Sasa utakapoendelea kusoma hapo utaona kila siku aliyepungua ni ng'ombe peke yake. Kila siku anapungua ng'ombe mmoja, kila siku anapungua ng'ombe mmoja. Siku ya saba ambayo ndio siku ya Ijumaa alikuwa ni ng'ombe 7, kondoo waume wawili kama kawaida, mbuzi 14 kama kawaida. Halafu na wanakondoo ni 14, mbuzi mmoja. Yaani ng'ombe tu ndiye alikuwa anapungua kila siku moja, kila siku moja, kila siku moja. Siku ya nane, sasa siku ya nane kondoo mbuzi ng'ombe alikuwa ni mmoja, kondoo mmoja, halafu mwana-kondoo mmoja, halafu mbuzi ndio alikuwa 7. Hiki ndicho unakiona kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 40. Utakaposoma utaona, ukipiga mahesabu ya wanyama hao unapata wanyama 199. Waliwatoa wapi? Waliwatoa wapi? Si alisema msitokee mbele za Bwana mikono Maana yake walitoka kwa Wanaisraeli.
mitupu?
Kila siku ng'ombe tu waliochinjwa walikuwa ni 71 jumla yao. Ukienda kwa wale kondoo wawili wawili kwa siku 8, wale wawili wawili kwa siku 7, maana siku ya 8 alikuwa ni mmoja. 2 mara 7 14. Ongeza moja ni ngapi? 15. Mama yangu, nikiingia kwenye hesabu nitatokea kweli? Du, naachana nayo. Sihitaji kesi hiyo. Maana tayari nimeshaharibikiwa. Kwa hiyo ng'ombe alikuwa ni 71. Halafu kondoo waume 15. Halafu wale kondoo wa mwaka, mwana kondoo wa mwaka mmoja 14 mara 7 ongeza moja unakuta ni 105. Ukija upande wa mbuzi unakuta hao mbuzi ni 9. Ukiwajumulisha 199. Na hao kila ukisoma wanakuambia ni kando na kafara ya kijioni, kafara ya asubuhi, ni kando na sadaka ya kuteketezwa walizokuwa wanatoa, ni kando ya zaka na sadaka, ni kando na sikukuu ile walizokuwa wanazitoa na miito mbalimbali. Sasa ukiangalia yote waliokuwa wanatoa kila siku sadaka, kila siku sadaka, na inateketezwa. Kwa nini katika unapozungumzia sikukuu za wana Israeli zote zile tano zinaleta matunda, zinaleta nafaka, zinaleta wanyama na wanauawa? Kwa nini wote hao unaleta madhabahuni, moto unateketeza, peleka hiki inateketezwa, ukiachilia zile ambazo walikuwa wanapaswa watoe, wakitenda dhambi kafara, wakitoa kwa ajili ya shukrani walete, wakifanya hiki wafanye. Yani kila leo utoaji ulikuwa unaendelea kila siku. Sasa mimi nikashangaa mambo matano ya mwisho. La kwanza, kwa nini ilikuwa hivyo? Soma kitabu hicho cha kitabu cha Kutoka sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka 28, hapana, Hesabu 28.
Hesabu 28 mstari wa kwanza na wa pili. Angalia sababu ya kwa nini ilikuwa, yani hakuna sikukuu bila kafara, na matoleo ni mengi. Si kwa kuwa tuko kwenye makambi ndio maana nazungumzia tu ya makambi. Tungeendelea mchanganuo uone katika sikukuu zile zote, uone mifugo, maana kwenye makambi ungeleta thamani leo. Thamani ya vitu alikuwa natoa nafaka. Maana nilipiga mahesabu, nimeona nikipiga mahesabu hapa tutapishana. Tangu lini Biblia tena ina mahesabu? Kwa hiyo nikaona ngoja niachane nayo. Hebu soma Hesabu sura 28 mstari wa kwanza na wa pili. Sababu ya kwanza kwa nini kafara zinarukia kila mahali.
Anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waagize hao wana wa Israeli waambie, matoleo yangu, chakula changu, cha sadaka zangu zisongezwazo kwa moto,
Nasema kamwambia kwamba zisongezwazo kwa moto. Anaita ni chakula cha nani?
Changu.
Changu ni nani huyu?
Mungu.
Yaani kafara ilikuwa ni chakula cha nani?
Cha Mungu.
Yaani ndio maana kila wakiwaita Mungu alikuwa anakula chakula. Na chakula cha Mungu ni nini?
Kafara.
Ni nini wapendwa?
Kafara.
Ndizo dhabihu. Ndio maana utaona tangu Adamu leta kafara, teketeza kwa moto. Wakina Habili na Kaini ilikuwa ni sadaka. Nenda wakina Ibrahimu, wakina Nuhu kule ni sadaka. Kwa nini sadaka hizo? Ni chakula cha nani?
Cha Mungu.
Ndio maana kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10, baadhi yetu hatuelewi anaposema leteni zaka kamili ikiwemo chakula katika nyumba yangu. Usifikiri wanaokula ni nani? Wakati fulani kama nasikia hivi nani anakula hiyo sana, nani anakula zaka na sadaka. Sikiliza anachosema, yani hayo matoleo ni chakula cha nani?
Cha Mungu.
Ngapi wamesikiliza pointi ya kwanza hiyo? Ni chakula cha Mungu. Jambo la pili, nenda Nehemia sura ya 8 mstari wa 10. Nehemia sura ya 8 mstari wa 10 na wa 17. Kama Biblia yako bado ina Nehemia.
Neno la Bwana linasema, Nehemia 8 kuanzia mstari wa 10.
Inasema Mstari wa 10 halafu soma mstari wa 17.
Kisha akawaambia, enendeni zenu, mle kilichonona.
Kawaambiaje? Anazungumzia sikukuu hii, mle kilichonona
na kunywa kilicho kitamu.
Ndio.
Tena mpelekeeni sehemu yeye
Asiyofanyaje? Asiyewekewa kitu. Wewe endelea tu, nitakusikia.
Maana siku hii ni takatifu kwa Bwana.
Siku hii ni takatifu kwa Bwana.
Wala msihuzunike.
Msihuzunike.
Kwa kuwa furaha ya Bwana
ni nguvu zenu. Sikiza vizuri, sikukuu ya makambi sio ya kuhuzunika. Haleluya. Ni sikukuu ya Bwana na yeye Bwana amefurahi.
Amina.
Na anasema hivi, furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Watu wakale kilicho kitamu. Na ningeeleza hapa, maana siku ya huzuni ya kusikitikia dhambi ni ile siku ya Yom Kippur, siku ya upatanisho. Ndio maana ilikuwa inaanza upatanisho, halafu inakuja siku ya vibanda. Watu wafurahi kwa kuwa Bwana ameweka furaha yake, na furaha yake ni nguvu zao. Ndio anaeleza hivyo. So mstari wa 17.
Anasema mkutano wote wa watu kutoka nchi ya uhamisho
na waliorudi wao,
wakafanyiza vibanda, wakakaa katika vibanda hivyo, Maana tokea siku za Yoshua mwana wa Nuni, hata siku ile wana wa Israeli hawakufanya hivyo, Pakawa na furaha kubwa,
wakafanyiza vibanda, vibanda hivyo. ndio, hawakufanya hivyo. pakawa na furaha kubwa sana. Leo makambi ya siku hizi ni kama tunatoa machozi. Makambi ni siku kuu ya furaha kubwa sana.
Amina.
Na inakuwa na furaha hiyo ikiwa kwa kweli tumetenda alichosema Bwana. Furaha ya Bwana ndio nguvu zetu.
Amina.
Na sikukuu hiyo ni siku ya furaha. Nitawaelezea kwa nini ya furaha kabla sijamaliza sasa hivi. Nitawaelezea kwa nini ya furaha, walipataje hiyo furaha kuu, na kwa nini kuyakosa makambi ni kukosa hiyo furaha ya Bwana ambayo ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana ni nguvu. Unajua unaposikia kwa furahini katika Bwana, na tena anasema Watu wanafikiri furahini tu siku zote.
furahini.
Furahini katika Bwana. Na kufurahi katika Bwana ni nini? Ndicho hicho anachotueleza. Mungu anapofurahi. Siku ile Yoshua akawaambia wana Israeli ile Hesabu 14 na ule mstari wa 8, akasema jamani, msimwasi Bwana. Ikiwa Bwana ametufurahia atatupatia hiyo nchi.
Amina.
Wakati wao wanaona majitu, wanaona ngome, eti amekuwa kama panzi kwao. Yoshua anasema ikiwa Bwana ametufurahia atatupatia hiyo nchi.
Amina.
Kwenye viwanja hivi vya makambi usituletee huzuni. Hatuhitaji kuona watu wenye huzuni. Wanatufanya tutilie mashaka kama wana furaha ya Bwana. Huu ni mkutano wenye furaha.
Amina.
Na wakula vitu vilivyo vitamu.
Amina.
Huwa nashangaa wengine sikukuu hii ndio wanasema wanafunga katikati ya juma. Simuseme tu budget imegoma. Kweli siku ya kufunga ni Yom Kippur. Sio hii sikukuu ya vibanda. Hii ni watu wanafurahia na Bwana, na Bwana anafurahi pamoja nao.
Amina.
Wanamtolea kafara kila siku, harufu tanda juu. Bwana amekula ameshiba, na wao wanakula wameshiba, na Bwana ameweka mipaka. Tawaeleza kwa nini watu hao wanafurahi kiasi hicho. Bwana uhusiano wao na Bwana, harufu, wamempatia Bwana chakula, na Bwana amewaahidi kufanya jambo moja kubwa sana. Halafu ndio nakutana watu tu wanakauka tu hivi. Unakuwa kama uko dini, umebanwa na COVID-19. Maana maumivu yake ni makali. Maana mimi mwenyewe nimeugua siku 15, 17. Nimekuwa locked down pale nyumbani siku 17. Hakuna joto linashushwa kwa Panadol au kwa Diclopa. Hamu ya kula hakuna na tumbo linajaa. Afadhali ningekuwa mjamzito, lakini hakuna ujauzito. Hapalaliki, hapakaliki, huwezi kusimama, mapafu yanapata shida. X-ray inaniambia leo ameataki kipande hiki. Na mimi niliwaambia familia yangu sikuwa naigiza kuwa Mkristo. Nilichokuwa nawafundisha na kuishi hicho ndicho nakiamini. Mkibaki na yeye kwa amani tutaonana. Hii niko nyumbani. Huwezi kujigeuza hivi, ukijigeuza hivi unasikia kabisa hewa inakwenda kupungua kabisa. Pambana na hali yako. Haleluya.
Amina.
Halafu mtu anakuja kufunga siku ya makambi. Pastor, Mungu anatangazia mapema kabla ya makambi, waweke uhusiano wao na Mungu, wafanye kwenye makambi ni siku ya furaha, na utaiona furaha kubwa ukitembea sasa na mapenzi yake.
Amen.
Kwa nini? Unajua iliitwa siku ya makusanyo. Walileta zote nafaka kwa mwaka ule. Hii ndio mwisho wa mwaka kwa kalenda ya Kiebrania, mwezi wa Tishri. Nisikize vizuri. Walikuwa wanamwambia Bwana ya kwamba vyote ulivyotupatia kuanzia ule mwezi wa Abibu mpaka leo tumetumia vyote, vimeisha. Tumebakiwa na unga, tumebakiwa na mahindi, tumebakiwa sio na mtama, tumebakiwa sio na nini. Tunakuletea hivi, tunakuletea hivi, tunaleta ng'ombe hizi hapa. Tutumia Mungu wetu, tumia. Tumeleta kila kitu, tumia. Maana yake alikuwa anasema hivi, Mungu wetu, hii ni siku ya kukusanya. Tunapokupatia hivi, maana yake umepanga kutukusanyisha sisi, utuletee. Yani utoaji wa sadaka, utoaji wa kafara kwenye siku ya vibanda ilikuwa tu ndio fursa ya kumwambia Mungu, ninataka uniletee hiki mwakani, uniletee vya aina hii, uniletee vya aina hii, uniletee vya aina hii. That was the only ceremony.
Amen.
Halafu leo mchungaji Semba na mchungaji Tesha eti ndio anatuambia cha kufanya. Nikajua ni kwa sababu hatujajua siku ya kudai unataka nini mwaka ujao ili sikukuu ya vibanda.
Amina.
Sio kitu chochote. Ile ndio siku ambayo Mungu alikuwa amewapa wamtesti yeye. Na wanamtesti vipi? Walete viende kwenye kafara.
Wafanye kila kitu. Ndio maana unaona vyote hivyo alipochagua Bwana wanaleta. Maana yake analeta ng'ombe nyumbani, amepewa sana banda la mbuzi, ana banda la kuku ndio, ana mayai ndio, ana duka sawa, na ana nafaka hivi na ndio, anafanya vitu vya kiwandani sawa. Hivyo vyote ambavyo yeye anavitaka Mungu anamtumia katika hivyo kwa ajili ya riziki ya maisha yake. Alichukua kila sehemu ya mapato yake na anamwambia hivi, Bwana, hivi ndivyo nimekuwa navyo, ninakuletea pia ili mwakani uniletee hivi, uniletee hiki, uniletee hiki, uniletee hiki mwakani. Ilikuwa ni sikukuu ya vibanda. Wakati huo siku ya vibanda ilikuwa inatoa kidole mbele, imenyosha kidole mbele, siku ambayo mfalme wa wafalme atakuja na kuwakusanya watu wake kama nafaka ghalani. Ilikuwa inapita Kalvari, inatoka pale Golgotha, inaenda mpaka inavuka, inamwona Yesu anakuja mara ya ngapi? Ni sikukuu ya vibanda. Na ndio maana mtume wa Mungu Ellen G. White ameandika kitabu kile cha Wazee na Manabii, anasema katika zile sikukuu ambazo bado Mungu ameibakiza kwa watu wake ni sikukuu ya vibanda, kwa sababu ndiyo ahadi zinapodaiwa.
Amina.
Moja, mbili, ndipo mahali ambako wanakumbuka Yesu atakuja atukusanye ghalani.
Amina.
Ndio maana inaitwa siku ya makusanyo. Unataka kukusanya nini? Biashara gani uikusanye? Namna gani uzalishe? Upate kitu cha aina gani? Ni siku kuu ya vibanda. Ndio maana walipokuwa wanafanya hivyo walikuwa na furaha katika Bwana. Mungu aliwahakikishia atawatunza kesho, mwaka wote ujao atawategemeza, atawajaza. Sio kwa sababu ni mambo ya kulipana, ila maana yake ni kwamba wamemtegemea mwakani, watamtegemea kwa mapato yao, watamtumainia kwa kila wanachokihitaji.
Amina.
Na kwa sababu hicho ndiyo siku kuu pekee katika zile siku kuu zilizowekwa kwa mwaka ambako Israeli walipewa fursa wamwambie Mungu walichotaka mwaka ujao.
Amina.
Camp meeting, sikukuu ya vibanda. Nasikilizeni ndugu zangu wapendwa, katika kanisa la Waadventista wa Sabato ninafurahi ya kwamba sikukuu hizi zimeanza kuhubiriwa na kuna watu wameanza kuelewa ukweli huo na wameiona furaha hiyo.
Amina.
Na ndiyo maana siku ya Jumatano, siku gani?
Jumatano.
Siku gani hiyo?
Jumatano.
Tutatoa fedha. Siku ya Jumatano tutatoa mifugo. Unafuga mifugo yoyote, siku hiyo nenda uchukue. Una fedha, toa kwenye fedha. Una mifugo, toa kwenye mifugo, leta mifugo hiyo. Siku hiyo ningefurahi kama wangepigilia mambo hapa, mbuzi tuabudu nao hapa, ng'ombe tuabudu nao hapa, kuku tuwe nao hapa. Mnanisikia mnisikii? Nione mkono unaonisikia. Siku hiyo ndio siku hiyo ambayo Mungu anataka apate changamoto kutoka kwa waaminio. Maisha yao ya siku zinazofuata mwaka ujao, wanataka Mungu adhihirishe ni Mungu wao. Kile wanachokihitaji ni siku hiyo ya vibanda. Na kwa mkutano huu nilizungumza na wachungaji, siku ya Jumatano tutafanya hivyo. Kwa hiyo tutaanza fedha awamu ya kwanza, tutaingia kwenye mifugo awamu ya pili. Hii ni kando na zaka na sadaka. Hii ni kando sijui na sadaka ya kushukuru ya kuzaliwa. Hii ni kando sijui na nini. Hii inaitwa yale ambayo watu wa Mungu wanataka Mungu awakusanyie mwaka unaokuja. Hii ndio ambacho Mungu anawajaribu Israeli kwamba yeye ndiye tu tegemeo lao, ndiye tu mpaji wao, ndiye anayetunza maisha yao. Ndiyo sikukuu ya vibanda. Lakini tutaleta sadaka ya bidhaa zote za dukani, iwe ni mifuko ya ngano, iwe ni nafaka, iwe ni kitu gani, bidhaa ya dukani, kwa maana ya kwamba vitu vyote vinauzwa dukani ni nguo, ni viatu, sijui ni bidhaa za dukani. Watu wa Mungu wako ambao wana fedha, lakini wakati huo wana vifaa vya dukani, viwe ni mambo ya nondo, iwe ni habari ya simenti, iwe habari vile ulivyo navyo. Kama ni mfanyabiashara, una duka, vyote hivyo navyo, kachukue umletee Bwana. Haleluya. Haleluya. Mna nguvu bado? Nione mikono yenu. Haleluya.
Hicho ndicho alichomwambia Musa, nataka nikutane nao Horebu, wataniabudu pale, niwaeleze. Na kuanzia Horebu pale Israeli waliishi hivyo, ndio walivyotenda hivyo, waliona furaha kuu. Niwaambie, hiyo ni kando na matoleo ya kila leo, ambako matokeo ya matoleo yao kando na sikukuu ya vibanda walikuwa wanatoa zaidi ya theluthi mbili. Yanazungumzia zaidi ya 66% ya 100. Kwa hiyo wanakuwa wenyewe kwa wanapata na theluthi peke yao. Na nabii anasema watu wakitazamia ya kwamba watakuwa masikini, badala yake ilikuwa ndio chimbuko la kufanikiwa kwao. Nini? Matoleo siku zote usisahau ni chakula cha Mungu. Ni chakula cha nani? Cha Mungu. Lakini anapofanya hivyo anamaanisha nini? Ametupatia sikukuu ya vibanda ili atujaribu. Kwa nini tufanye hivyo? Maana yake tunamtegemea yeye. Mwaka kesho ni wewe peke yake. Huu ndio mwaka wa mtu yeyote kudai ni sikukuu hii. Hii ndio sikukuu tu ambayo Mungu amekufikisha udai maisha ya mwaka kesho. Ni hii ndio tafsiri yake aliyokuwa anaifanya. Kwa hiyo ndio maana walileta chochote, ni mafuta yanauzwa, ni ya mafuta, sijui mafuta ya alizeti ni nini walitoa, wana chumvi dukani walileta, ni nguo wanauza walichukua pia kwenye nguo, ni kama ni sabuni walichukua pia boksi za sabuni, kama ni habari za nini, ni simenti walichukua. Yani kila bidhaa walizokuwa nazo walileta, fedha, dhahabu, shaba na nini. Kama ingelikuwa ni leo, Mungu ana wajaribu watu wake wanachotaka awafanyie mwaka kesho. Lakini tutakuwa na bidhaa za shambani, wale ambao ni wakulima wamevuna, walichovuna chochote walichovuna wakachukue sehemu ya ilivyovuna wamletee Bwana. Maana yake ni kwamba tunataka Bwana wa majeshi uliye na uwezo ukatupatie nafaka hii, tupatie matunda haya, kama ni mastafeni, kama ni mapapai, kama ni nini, kimradi ni mkulima, ni nyanya chungu, nasita nyanya chungu wa ngogo, ni vitunguu, ni viazi vitamu, viazi mviringo, sijui ni pilipili hoho, vyovyote vya mashambani ambavyo wewe kazi yako ni hiyo. Nenda uchukue, umletee nani? Umletee Bwana kwenye kazi hiyo ambayo wewe unataka Mungu akufanyie. Vyovyote, fedha, vyovyote, bidhaa za dukani, vyovyote, katika habari za kilimo, vyovyote, upande wa ufugaji, vyovyote, mambo hayo yote ambayo ndio kwayo yanatuzunguka. Kila mtu siku ya Jumatano anapokuja aje amletee Bwana. Na kwa kusema hivyo, niombe mashemasi, ikiwa ni kusudi lako kweli kupata hiyo furaha, nitakuja kuwaelezea jioni. Taelezea jioni jambo jingine lililobaki katika swala hiyo. Mashemasi wapo wanaosema Bwana nisaidie nami? Na popote nilipopita nimeona watu wameleta mifuko ya simenti, watu wameleta nondo, tena wameleta na mafuso. Nimeona mahala nikashangaa, watu wameleta wanyama, ng'ombe wameleta, watu wameleta sabuni, maboksi, mafuta ya kula. Nazungumzia kwa hao wanaofanya madukani. Unajua Mungu wetu ni wa ajabu sana. Hali ya unyimivu huwa anaiona ni kutokumfahamu, ni kutokuelewa ni nini maana yake. Lakini chimbuko la kustawi kwa Israeli mpaka leo ni kwa sababu hicho wamekuwa wakifanya hivyo, na watu wa Mungu wa karne zote, Israeli ya kiroho. Ni hivyo, naomba chukua hizo bahasha. Hiyo bahasha yeyote, kila mtu, usiruke mtu yeyote, kwa sababu ni madai ya ahadi za Bwana ya utunzaji maishani mwake kwa mwaka unaokuja. Usimuruke mtu yeyote, iwe ni mimi mchungaji, iwe ni nani aliyoko hapa, awe ni mgeni. Siku ya Jumatano wakati wa huduma jioni, siku hiyo sitahubiri, lakini itakuwa ni matoleo hatua kwa hatua na maombi kwa ajili ya watu wake mwaka unaokuja kwa ajili ya mahitaji. Mashemasi, tuakaeni haraka kabisa, kama ni wachache iteni kwaya. Inafanyika haraka, pitisha kila mahala kabla sijaenda kuomba kwa ajili ya kutafakari kwako na mke wako. Mnakwenda kutoa nini? Ni mifugo mingapi?
Mnaenda kutoa, mna duka, mna nguo, mnafanya nini mnachouza? Ni shughuli za uvumi, za ususi, za ufinyanzi, ni shughuli za kuuza nini mnauza, iwe ni mifugo, fanya hivyo hivyo. Asante. Kwenye hiyo bahasha utaandika jina, kwenye hiyo bahasha utaandika kanisa lako, kwenye hiyo bahasha utaandika mtaa, kwenye hiyo bahasha utaandika namba yako ya simu, kwenye hiyo bahasha utaandika aina ya sadaka. Sasa mtuie radhi kidogo mnaposikiliza hapa, kwa sababu unakuta wengine wana aina mbalimbali ya sadaka. Mtatuia radhi, naomba msikilize vizuri, maana tumeweka tu aina ya sadaka, lakini unaweza kukuta huyu ana mifugo, lakini huyo huyo ana duka, na huyo huyo ana hiki. Kwa hiyo unaweza ukaandika hata nyuma ya karatasi aina ya sadaka ni ng'ombe, na kama karatasi itakuwa ndogo weka kubwa, ni ng'ombe wa rangi ipi? Maana unaweza ukashangaa wakaja ng'ombe kadhaa, ni jike ama ni dume, kama ni kuku wa rangi ipi. Lakini vile vya vifaa kama maboksi, nani, maboksi ya sabuni, labda sijui kitu gani, unaweza ukaandika kwenye boksi. Maana yangu ni kwamba siku hiyo vitarekodiwa siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo. Vyenye kuuzwa vitatangazwa kuuzwa hapa hapa. Wenye magunia ya mahindi andika kwenye mifuko yako. Wenye magunia sijui ya nafaka gani andika. Kama inahitaji usafiri, chukua usafiri wako, leta. Na hata nilikuwa kule Mafinga, wako walioleta, unaona kabisa kurukuu zimejaa, kirukuu zimejaa. Nikaona pia na fuso nyingine nayo inakuja. Wewe fanya kile ambacho Bwana amekuchallenge. Uhusiano wako na Mungu, hii ni kazi yako na mke wako, kazi yako na mume wako. Na wewe kijana ambaye hujaoa na kuolewa, maisha yako na jambo unavyotaka, hii ndio fursa Mungu amewaachia Israeli wamweleze Bwana anachotaka katikati ya sikukuu ya vibanda. Nasubiri baada ya kila mtu kuwa na hiyo bahasha, nitahitaji niwaite kwa ajili ya ombi maalum, kwa sababu hautafanya hivyo bila shindano. Kilichompata Anania na Safira kishika kupata wakati wewe una ujasiri kabisa kwa Mungu wako, na ni siku ya furaha kabisa. Biblia inataka tufanye hivyo, tuwafundishe watu mapenzi ya Mungu wao, halafu wewe ukafanye, ukafanye, ukafanye. Kwenye hotuba ya jioni nitaeleza Mungu anapofurahi ni nini anafanya. Kuna nini hapa kwenye utoaji? Kwa sababu vyote ni vya kwake. Kwa nini anipatia alafu baadaye hataki mimi nimpe tena? Eti kwa kumpa eti ndio sasa anajua ndio kunavyoomba hivyo. Na nikimpatia anaenda anateketeza moto. Kwa nini maana yake? Jioni ndipo nitakuwa sehemu hiyo. Lakini nataka hakikisha kila mmoja ana bahasha. Kwa hiyo unaweza ukawa na sadaka ya mifugo, una sadaka ya fedha, una sadaka ya bidhaa za duka, sadaka za mashambani. Kwenye nyuma ya karatasi ile utaandika, lakini jumla ile thamani utaziweka kwenye ile bahasha, ili hapa inapokuja ile bahasha vitu vikiwa umevileta pale, lakini ile bahasha yako watarekodi aina hivi vitu na thamani yake. Watu wa kuandika hapa watakuwa wengi siku hiyo. Hii ni njia ya Bwana na ni mapenzi ya Bwana, na huyu amekusudia atupatie nafasi. Ni kama ambavyo angekwambia leo, kama alivyomwambia Sulemani, omba lolote utakalo nikupe. Ni kama alivyosema kipindi kile cha Sulemani. Unajua ni nabii mfalme ambaye ndipo tunaona Mungu alipompatia fursa peke yake, omba unachotaka nikupe. Ukienda kufuatilia kafara alizozitoa Sulemani siku ile, idadi yake sio ya kawaida. Siku ambayo Mungu usiku wake anamtokea, omba unachotaka nikupe. Ombi hili lilifanyika kwa Elia, anamwambia Elisha. Lakini hii sikukuu ya vibanda ni kauli ya Mungu, omba unachotaka nikupe. Maana yake leta hivyo unavyotaka nikupatie katika maisha yako mwaka unapoanza. Ninasubiri kupata ripoti tu kwamba tayari kila mtu ana bahasha. Kila mtu ana bahasha. Na ni siku ya Jumatano jioni. Awe ni mgeni, awe ni yeyote, mpatie bahasha.
Afanye, akaketi na Mungu ndani ya muda huu, azungumze na Mungu, anataka Mungu amfanyie nini, ikiwa ni ahadi yake kwenye sikukuu ya vibanda. Nenda ufanye hivyo. Kama wewe unauza viti, lete hivyo viti, kazungumze na Mungu, naye atakueleza. Wewe ni fundi seremala, lete hivyo vitu unavyofanya. Wewe unafanya mambo ya welding, lete hivyo vifaa. Chukua katika fedha, katika shughuli za fedha, chukua katika bidhaa, katika bidhaa ulizo nazo, leta hivyo vitu ulivyo navyo vya dukani, vya aina kwa aina zake, vya shambani kwa aina zake. Fedha zilete. Kuna mahali ambao watu walileta dhahabu kule Gold Belt, katika field ile. Kwa wale wanaofanya kazi ya uchimbaji walileta dhahabu. Ndugu zangu wapendwa, hii ndio njia ya Bwana na Mungu wetu yu hai, naye atatenda. Na ndio maana katika sikukuu zote imebaki hii, inatukumbusha kudai Mungu atufanyie nini, lakini atukumbusha Mungu atakuja kuwakusanya wateule wake ghalani. Na kama umepata hizo bahasha kwa ajili ya ombi la pekee, niombe wachungaji waje hapa, halafu watakuja wazee wa makanisa pia hapa mbele, na waumini wote ni waombe tuje hapa katikati. Eneo letu ni kubwa kabisa, popote ulipo tunakwenda kuomba. Tunahitaji kuona Mungu wetu akiwa hai, Mungu aliye hai kwa mujibu wa neno lake. Na ndio maana wakati wa Nehemia waliposomewa hiyo Torati wakaelewa, wao wakalia, walilia machozi kwamba kumbe Mungu amewaandikia hivi na wakufanya, lakini wakawatuliza, msilie, hiyo si siku ya kulia, nendeni muoke, nendeni mtokose, nendeni mfanye nini, mfanyieni Bwana sherehe. Hii ni siku ya furaha. Na kama nilivyosema, Mungu ameahidi kwa ajili ya furaha. Wazee wa kanisa ninawaomba tu muje hapa kwenye ngazi ya kwanza kabisa. Wachungaji watasimama hapa. Waumini wote wakati huo, kama una bahasha yako tembea. Wala tu ambaye hana bahasha, ili tuone kwamba nani hajapata hiyo bahasha apewe bahasha. Zungumza na Mungu wako, mtana hizo bahasha. Utakuja nayo siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano ambayo tuanzia asubuhi utaleta vitu hivyo. Kama ni bidhaa leta kuanzia asubuhi, ambia hiyo lori nishushe. Wataelekeza mashemasi kama ni bidhaa kubwa zaidi mahala pa kushusha ni wapi. Fanya hivyo na kila kitu umeweka na thamani yake, maana vitatangazwa hapa, watu wa Mungu watanunua hapa, ama watawajulisha wengine waje wanunue. Iwe ni kuku, iwe ni mbuzi, iwe ni kondoo, wawe ni ng'ombe, mazao ya shambani, iwe ni bustani ama kilimo kabisa cha mambo kubwa, leta. Ziwe ni mbao, leta hizo mbao. Ndio shughuli zako ndizo ulivyopewa. Naamini wanaokuja hapa ni watu tayari wana bahasha. Wale ambao hawajapata bahasha ni fursa ya kuwajua na kuwapatia bahasha. Usimwache mtu yeyote katika jambo hili ambalo Mungu amewapatia watu wake fursa ya namna wanavyotaka maisha yao ya uchumi yawe. Wote walio na bahasha njooni huku. Wale ambao hawana bahasha, maana yake wale mashemasi tutajua ili tuwapatie. Maana anayekuja hapa anakuja anayo ahadi, anayo mambo anayotaka Mungu amfanyie. Hii ni sikukuu ya kufanya hivyo. Yote namtolea Yesu. Praise team kama wapo. Praise team kama wapo. Piga kinanda akiwa anapiga kinanda, yote namtolea Yesu. Wale ambao hawatakuwa na bahasha, mashemasi mtawaona mwapelekee. Lakini kama hujapata, nyosha pale ulipo. Tunatamani kila aliyekuja kuabudu, hata kama ni mgeni. Kuna maeneo mtu mmoja mgeni alikuja na aliposikia hii ndio fursa yanavyotaka Mungu amfanyie mwakani, hata wale ambao si Waadventista walichukua bahasha na wakaleta. Mungu wa mataifa yote, tawaelezeni jioni. Nione yule ambaye hajapata bahasha, nione tu, nyosha mkono wako. Asante sana.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe, uwaambie hivi ndivyo mtakavyobarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akulinde, akubarikie. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake kukupa amani. Wakati wachungaji pamoja na wazee wa kanisa wamenyanyua mikono yao, ishara ya baraka, tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu Yehova, wewe ni mkuu, ndiwe pekee uliyetutunza katika mabonde na milima, wakati tukiwa wagonjwa na tukiwa na afya. Ulituokoa katika hatari na ajali, na zaidi ya yote utushindia majaribu, ukatutenga na dunia hii inayoharibika. Asante kwa karama ya kuwa hai leo. Tunakushukuru kwa watoto wako wa kike na wa kiume na familia zilizoko hapa mchana wa leo kutunenea neno lako la uzima. Umetupatia mikutano ya makambi ili utukumbushe siku sio nyingi utatukusanya ghalani. Tunasubiri kwa kuwa vilele vya jioni na vivuli vyake vinazidi kuwa virefu. Panda sio mrefu, muda mrefu italia, na Kristo utarejea. Wewe unayewamiliki waliokufa na walio hai, waliokutegemea wakakabidhi maisha yao, hawakuzuiwa na chochote walipokupenda na kukutii. Sisi bado tumechaguliwa kuishi ili tuendelee na safari ya utume. Wakati wenzetu yao ilikoma, bado umetuvusha mpaka ng'ambo hii. Umetupatia makambi tena, utupatie changamoto. Unataka ututendee nini mwakani? Mungu wetu, umetupatia bahasha ili tukaandike kile ambacho wewe umetupatia na tunahitaji zaidi. Umesema tutoe kwa moyo wa kupenda kwa kadiri ya baraka zako. Mungu wetu, kama kuna mtihani wa upendo ni huu. Tusaidie kutokuwa na uchoyo na unyimivu, kwa kuwa wewe pekee ndiye unayetegemeza maisha yetu. Wanaotengeneza vitumbua, wanaouza samaki, wanaouza bidhaa zinazotengenezwa katika mashine mbalimbali, wenye maduka na bidhaa zote, katika viwanda vya kilimo na ufugaji, wale wanaouza nguo, wanaouza viatu, Mungu wetu, wakulima ambao wanatafuta fadhili zako kutoka katika ardhi, wale wanaohusika na ufugaji, wanafuga samaki, wanafuga wanyama, wanafuga kuku, fuga mbuzi na ng'ombe, watakuletea wanyama hao, kwa kuwa vyote ni vyako, na kuishi kwao wanakutazamia wewe. Wanaofanya biashara ya fedha wataleta fedha, kila mmoja vile wanavyotaka watendee, wataleta siku ya Jumatano. Mungu wetu, utuepushe na majaribu ya yule mwovu. Tupatie furaha ya makambi haya, tunapoalika watu tule nao na kunywa nao. Tuweteshee afya ya furaha yetu, ukaondoe tamanio la wanaotuzunguka, wasitamani nchi yetu, wasitamani watoto wetu, wasitamani wenzi wetu. Tunaomba ushindi Mungu wetu. Kama ni afya ya kimwili utupatie, turejeshe ile furaha kwa kila tunayokutana katika viwanja hivi, hata kabla hajaombewa akapata uponyaji. Ikiwa ni kwa ajili ya mahusiano, urejeshe mahusiano. Tusaidie kunyanyuka, vifua vikiwa mbele, shingo zimesimama, nyuso zinazong'aa zenye tabasamu lako, maana furaha yako ni nguvu zetu. Tunakusihi Mungu wetu, tubariki, utuongoze sasa na ukakae katikati yetu, tulinde katika mikutano hii, tupatie ushindi. Asante kwa kubali huu wa kutualika na kuonekana kwetu. Sasa ututoe tena mapumziko ya chakula, lakini vipindi vya ibada, nyimbo za sifa, Bwana utualike tena, tukusifu wewe kwa moyo. Tusione kule tulikoanguka tukanyong'onyea, tuwakumbushe adui shetani ya kwamba damu yako inatusafisha tena, inatuondolea hatia na majuto, inatuunganisha tena pamoja nawe. Utendee haya na mengine mengi. Wale wahitaji watoto kwa muda mrefu, saa yako hujawahi chelewa, ukawafanyie hivyo katika mikutano hii. Wanahitaji uwezo wa maisha, Ukawatendee hivyo, sio wenzi watakaowapotosha, lakini wale watakaotembea nao mpaka nyua za mbinguni. Ponya majeraha na makovu tuliyoumizwa na yule mwovu. Tupatie upendo wa dhati kwako na kwa wanadamu wenzetu. Bariki mkutano huu, bariki wazee wa makanisa, bariki wachungaji, bariki familia zilizowakilishwa hapa. Asante unapotenda hivyo, hata wageni watakaokanyaga hapa, akifika tu Bwana umbariki pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo, amina, amina.